Bila shaka maiti ni haki, shekhe wetu, na Muislamu anatakiwa apokee habari ya kifo kwa namna ambayo inamridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na inakwenda sambamba na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui kwanza kabisa Uislamu unalizungumzaje hili, Ustadh Muneer Al-masruri?
Naam, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amejibakishia peke yake ubakiaji wa milele na ameviandikia vinginevyo vyote kutoweka na kumalizika.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa hiyo msiba wa kuondokewa na mmoja katika ndugu zetu, wazee wetu, watoto wetu ni haki hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandika kwa kila kiumbe.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Na kwa hiyo linalompasa kiumbe ni kuwa na subira na kusalimu kwa maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwa wale ambao watakuwa na subira kwamba wao watapata ujira mkubwa, na hao ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa uongofu hapa duniani na mafanikio akhira.
Ndiyo.
Aliposema Subhanahu wa Ta'ala, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao wanaposibiwa na msiba husema sisi sote ni wa Allah na kwake yeye tutarejea.
Naam. Naam.
Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao watakuwa na sala kutoka kwa Mola wao na rehma.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia rehma na utulivu na atawarehemu duniani na akhira.
Naam, naam, naam.
Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio waliongoka.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza vile vile kuwa na subira, na akasisitiza kwamba subira ya kweli inakuwa pale msiba unapotokea mwanzo. Unakumbuka na ndugu zetu watazamaji kile kisa cha yule mwanamke ambaye alipofiliwa alikuwa kaburini analia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akamuuliza, una nini wewe mwanamke, mbona unalia?
Ndiyo. Naam. Naam.
Akamwambia, ilaika anni fa innaka lam tusab bimithli ma usibtu bihi, akamwambia niondokee wala usinisogelee, hujasibiwa kama nilivyosibiwa mimi.
Allahu akbar. Ndiyo.
Hakumjua maskini kwamba huyu ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi salatu wassalam.
Alipokuja kuambiwa akashtuka kama kaemewa, akatoka kwa hofu kumwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sijakujua mimi.
Subhanallah. Allahumma salli wasallam. Ndiyo, ndiyo.
Akamwambia, innama as-sabru inda as-sadmati al-ula, akamwambia subra ya kweli ni pale msiba unapotokezea mara ya mwanzo.
Allahu akbar.
Kwa hivyo tujitahidini ndugu zangu Waislamu kwamba mtu awe na subira tokea mwanzo, isiwe mwanzo ukapiga kelele, mwanzo ukasema maneno ya kuonyesha kwamba hakuridhika, baadaye akasema yeye ana subira.
Naam.
Hii itakuwa sio subira ambayo mtu atapata nayo thawabu pamoja na rehma kutoka kwa Allah.